Lakini kwa ujumla ninawapongeza waandishi wa habari kwa kuwa na utaratibu huu wa kufanya mazoezi, na mimi ninaamini tuna tukio kubwa linakuja mbele yetu. Kwa hiyo tutajumuika kucheza mechi, lakini pia kuhudhuria mkutano ule mkubwa wa wanahabari ambao unatarajia kutokea hivi karibuni. Lakini katika mazoezi yetu pia tumejipanga kufanya mechi ya kirafiki na madiwani wa jiji la Arusha ambao kwa hiyo natuma salamu kwa meya wa jiji na madiwani wote wa jiji la Arusha wajipange vizuri, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona kipaji na vipaji ambao vimeonyeshwa na waandishi wa habari hapa ni vikubwa sana. Sasa madiwani wasipofanya mazoezi itakuwa ni mechi ambayo inachezwa upande mmoja. Kwa hiyo tunatuma salamu kwa madiwani na tunawataka madiwani waanze mazoezi ili wasilete visingizio, kwa sababu wanaweza wakachezea 5 bila. Kama mmeamua kunisajili na mmeridhika na kiwango changu, mimi siwezi kukataa. Kwa hiyo mimi nitakuwa miongoni mwa wale ambao watajitokeza kuchezea timu ya waandishi wa habari siku hiyo, na nitaendeleza mazoezi makali zaidi ili itakapofika tarehe hiyo basi tuweze kushuhudia soka zuri zaidi na la kisasa. Lakini pamoja na hayo basi ninaahidi pia kutoa jezi na mpira kwa timu ya waandishi wa habari.
Kazi yetu kubwa japo ni kuhabarisha umma, lakini tunatarajia sana ushirikiano kutoka kwa serikali. So tunapokuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya karibu yetu, ni rahisi sana kushirikiana naye katika kuhabarisha umma kwenye taarifa za kubalansi au taarifa ambazo tunatarajia zitoke kwa serikali kwenda kwa wananchi, inakuwa rahisi. Tunamzoea naye anatuzoea, tunaona ni kawaida kuliko lile gepo ambalo labda lingewekwa. Kwa hiyo michezo inatuunganisha na kutufanya kuwa marafiki zaidi.
Kwanza tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunasema asante sana kwa kutukabidhi jezi na mpira. Umeonyesha kwamba wewe ni kiongozi. Hatujaishia tu kwenye majukumu ya kazi, kwenye kufanya kazi ya kuandika na kupiga picha, lakini pia hata uwanjani nimemuona jinsi ambavyo anajikunjua. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumleta Saidi Mtanda hapa Arusha mjini.
Makofi kidogo.